Wakenya wako katika harakati za mwisho za kuwasilisha marejesho yao ya kodi, huku leo tarehe 30 ikiwa ndiyo siku ya mwisho ya kufanya hivyo. Kulingana na ripoti ya mamlaka ya ushuru Kenya KRA, hakutakuwa na nyongeza ya muda wa kuwasilisha marejesho hayo. Kipindi cha uwasilishaji kilichoanza tarehe 1 Januari kinatarajiwa kuhitimishwa mida ya saa 6 usiku. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wamelalamikia kushindwa kufikia mfumo wa iTax, jambo ambalo limeathiri uwezo wao wa kuwasilisha marejesho kwa wakati. KRA imesisitiza kuwa baada ya muda wa mwisho kupita, wale ambao hawatawasilisha marejesho yao wataadhibiwa kwa kulipa faini ya shilingi 2,000 au asilimia 5 ya kodi inayodaiwa. Kwa kampuni na mashirika, adhabu itakuwa shilingi 20,000 au asilimia 5 ya kodi inayodaiwa.